Kwa hiyo kijana huyo anataka kufanyia huyo wa sim benki atakuwa na mambo mawili. Anaweza asinywe sumu kwa kuwa taarifa atakuwa amepata, na kama atakuwa amekunywa basi tutamwaisha ili asife. Na Yesu, umenielewa?
Nashukuru sana mwenyekiti. Na hata hivyo ulivyosema hivyo, kwa sababu waliniambia nisiripoti sehemu yoyote ile. Kama unaona hiyo ni njia sahihi ya kumuokoa yule kijana, nitashukuru sana. Ndio maana nimekuja hapa ili nipate msaada.
Haina shida Rose. Wewe nenda tu uwe na amani, fanya kama ulivyopanga. Mali tu wasije kushtukia, kwa sababu kila kitu nimeshakueleza. Kuwa makini na mimi nitakuwa makini kwa kazi yangu.
Haya, asante mwenyekiti, mimi naenda.
Haina shida.
Baba. Baba! Baba! Atakuwa ameenda wapi? Mimi nilimwacha pale amelala. Hawezi kwenda mahali popote wakati ni mgonjwa. Hapana. Hapana. Mtu mwenye hata kutembea hawezi. Ataondokaje peke yake nyumbani wakati mtu ni mgonjwa? Au amezidiwa, majirani wamemchukua wamempeleka hospitali? Hapana. Sasa kaenda wapi? Sielewi. Nifanyeje sasa?
He? Rose, vipi tena? Mbona hivi? Naona umekuja tena. Una shida gani tena? Una shida nyingine au unaona unanishtua hapa?
Hapana, sijafika saizi, nimefika kwa bashasha.
Ah, na nani hapa nilikuwa naanza tayari kuwaza kwamba ni vipi tayari labda umeshafanywa tena yale maovu.
Sina gundu hilo la kusema eti nikutane tena na vibaka. Hapana. Ila kitu kilichonileta hapa, kwanza kabisa na nimekuja kukushukuru sana. Yaani nakushukuru tena sana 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 kwa sababu umenisaidia. Kitu cha kwanza umesimama kama mdhamini wangu, alafu na isitoshe kingine umenipatia mkopo tena mara mbili. Kikweli jioni hii nilikuja hapo kuemeemea, moyo tu kaamua kunisukuma sasa, ngoja kwanza nikamshukuru yule kijana kwa sababu ndio maana nimefika. Na isitoshe nikasema nisije mikono mitupu. Kwa nini nije mikono mitupu? Nilivyoemeemea chenchi kabaki, kwa hiyo nikaamua kukuletea hiki kinywaji kwa sababu najua sana ni mpenzi sana, kwa sababu nikikuona yani una kinywaji kama hichi, kwa hiyo nimekuletea kinywaji uchambe koo.
Sikia nikwambie kitu Rose. Mimi ni wajibu wangu kukusaidia wewe na ndio maana niko hapa na niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu kama hivi. Na niseme tu asante kwa zawadi yako, lakini utaratibu wa ofisi yangu mimi hauruhusu kupokea zawadi yoyote kutoka kwa mteja.
Ila kwa ajili yangu tu pokea tafadhali, kwa sababu kama ulivyonisaidia wewe na mimi moyo wangu ukanisukuma nije nikushukuru, na nimesema kuwa nisije mikono mitupu. Naomba ukipokea kinywaji changu tafadhali, naomba kwa mapenzi ya dhati kabisa na kuomba
Kuhusu hilo Rose, usiwaze tena, yani jisikie tu kuwa na furaha, yani amani, yani hivyo tu kawaida, usinifikirie vibaya. Ila tu mimi nimeona sije nikakiuka sharti la ofisi yetu jinsi nini inavyotuambia.
kwa kweli,
Samahani, lakini kama utajisikia vibaya.
ila sijapenda, lakini siwezi kuondoka na hiki kinywaji kwa sababu nilinunua kwa ajili yako. Tafadhali mimi nakiacha hapa. Kama utakunywa najua kwa kweli unanipenda, kama hautakunywa basi kimwage tu huko nje, mimi naondoka.
Hii juisi japokuwa utaratibu wa ofisi yetu hauruhusu, lakini kwa sababu hii imetoka kwa mtu special wa moyo wangu, sina budi kuinywa.
Halo Rozi.
Hello?
Nashukuru sana Rozi kwa kukamilisha kazi yetu, japo ulitaka kufanya kazi kinyume tulivyokubaliana, maana ulivujisha siri zetu katika ofisi za kiserikali. Ila tulichoshukuru ni kwamba penye umefanya kazi vizuri kabisa na yule mtu ametokomea. Kwa hiyo ofa yako utapata pale pale kama tulivyokubaliana, tena utapata hela mingi, tutakupa hela kama ulivyokubaliana.
Sawa. Yaani hapa niliingia ofisini kwako sijakukuta. Nilikuwa nataka nikuangalie hivi afu niende nyumbani.
Tena mkuja nini tena Rozi?
Kwa hiyo unataka kuniambia mwenyekiti, haujasikia kifo cha yule kijana ambao si mbenki?
Kusema kweli mimi nilikuwa busy ofisini. Sina taarifa yoyote ile.
Mwenyekiti, kwa hiyo unakuwa bize ofisini bila hata kusikia hali ya wananchi wako. Mauaji yametokea mwenyekiti, na wewe ulinihakikishia usalama wa yule kijana. Ona sasa ameondoka. Nitakuwa mgeni wa nani mimi Rozi?
Rozi, punguza kabisa mukali, punguza kabisa pressure ulikuwa nayo. Ni kweli nimtenda kosa. Kwa sababu yule kijana ambaye nilipanga atakuwa asili kwenda kutoa taarifa kule, alikuwa hapatikani kwenye simu. Na pia nikajaribu kutafuta yule migambo ya kawaida ili akanisaidia jambo. Pia tuseme ni kama nilichelewa kwa sababu wengine wanasema mashambani. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiona ni kweli mtenda kosa, ila nilikuwa sina namna nyingine.
Yaani kesi ya mauaji nimekuletea kwenye ofisi yako, kesi ya mauaji mwenyekiti. Unaongea tu nilisahau, sijui aliondoka. Aliondoka alienda wapi? Mwenyekiti, haukutenda haki, hujatenda haki mwenyekiti. Kijana watu wameondoka, ni bora mara mia ungeniambia mimi kazi nisingeifanya. Ulinihakikishia usalama wa yule kijana. Angalia sasa cha ajabu. Ameondoka. Amefariki mkaka watu ambaye hana hatia. Mwenyekiti, mimi nitakuwa mgeni wa nani endapo wananchi watajua mimi ndo nilihusika na mauaji ya yule kijana?